Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Mbingu na nchi vinakuabudu wewe Baba yangu.
Endelea kumwazimisha Bwana, mwambie maneno mazuri.
Upepo unapovuma unalisifu jina lako Bwana, unastahili. Maji baharini yainua jina lako, vilindi vya mto vyatukuza jina lako. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Roho Mtakatifu, liko jambo umelikusudia mimi nijifunze siku ya leo. Watu wengi wanaangamia kwa sababu wameyakataa maarifa. Mimi nimekubali maarifa, nipo mbele zako, nipe kupokea sawasawa na ulivyoniandalia. Ee Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa. Neno linasema kwamba tunapokea katika Roho, maana Roho anayajua yote. Maana sisi tumefunuliwa katika Roho, maana Roho anayajua yote, hata mafumbo ya Mungu. Ee Baba Mtakatifu, ikiwa kuna mafumbo katika fundisho la leo, Baba, Roho wako Mtakatifu akanisaidie kufahamu ili niujawe na maarifa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakataa kutoka kama nilivyokuja katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Endelea kumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe Baba, hakuna tena, hakuna kama wewe. Baba yangu, hakuna tena, Pokea sifa
Bwana, pokea sifa Bwana.
Baba yangu, pokea Bwana.
Bwana, pokea sifa Bwana.
Wewe Baba pokea sifa.
Bwana, pokea sifa Bwana.
Ombe.
Let us pray.
Baba yetu, pokea sifa,
Our God, receive our praises.
pokea utukufu, pokea heshima, pokea mamlaka.
Receive the glory. And receive the honor. Receive authorities.
Tuko mbele zako.
We are here before you.
Wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe Mungu wetu,
You are our Father. You are our God.
wewe ni Mwokozi wetu.
You are our Savior.
Unastahili kupokea sifa, unastahili kupokea heshima.
You deserve to be praised. You deserve to be honored.
Tuko mbele zako, tumekuja kuomba, tumekuja kukutana na wewe.
We are here before you. We gather to pray. We gather to encounter with you.
Ipokee ibada yetu, pokea matoleo yetu, pokea na maombi yetu tunayoenda kuomba kwa ajili ya utukufu wako na sifa zako, katika jina la Yesu, amen.
Receive our praises. Receive our offering. And receive our prayer that we're going to pray for your glory and your praises. In the name of Jesus. Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord.
Punguzie hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi chukua nafasi,
You may have your seat.
chukua nafasi yako,
Have your seat.
mkaribishe wa kulia na wa kushoto, mwambie karibu kwa Yesu.
Welcome your left and right neighbor. Tell him or her welcome to Jesus.
Tunaendelea na somo letu
We proceed with our topic
la kuhusiana na wokovu.
concerning salvation.
Tutakwenda kuangalia
And we are going to look at
dhima kubwa ya wokovu ni nini.
the context of salvation.
Dhima kubwa ya wokovu ni nini?
Context of salvation. What is the context?
Dhima kubwa ya wokovu ni nini?
What is the context of salvation?
Tukishaelewa dhima kubwa ya wokovu,
After understanding the context of salvation,
tutaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu.
we'll be able to fulfill the willings of God.
Tusome Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 3, wa 33.
Matthew chapter 6 verse 33.
Yes.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
kwa maana hayo yote mataifa, anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio. Ndio. Amen. Na Mathayo 5 mstari wa 3 hadi wa 12 unasemaje?
Matthew 5:3 to 11, 12. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa.
Amen. Anasema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni nini? Ni wao. Twende tumalizie na ile Luka 17 na ule mstari wa 21.
Luke 17:21
Yes.
anasema, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ndio. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Amen.
Hii ndio dhana kubwa ya msingi iliyotupa wokovu.
This is the major context for God to give us salvation.
Wokovu
Salvation
ni kumtoa mtu kwenye mamlaka ya giza
It is to take someone from darkness authorities
na kumpeleka kwenye ufalme wa nuru.
to the kingdom of light.
Tumezaliwa tukiwa tunatokana na falme za giza.
We have been born in a nature of kingdom of darkness.
Babu zetu, baba zetu
Our grandfathers and fathers
walitumikia miungu,
served God.
walifanya walioyafanya.
They did what they did.
Mwisho wa siku ufalme wa giza ukaingia ndani ya mwanadamu.
At last, the kingdom of darkness entered a human being.
Na ulipoingia ndani ya mwanadamu,
And when interfere a human being life,
kuanzia saa ile mwanadamu akawa anamilikiwa na huo ufalme.
from there a human being was possessed by darkness.
Sasa nini kinachotokea?
What happened?
Mtu akimilikiwa na ufalme wa giza,
When someone possessed with the darkness,
siku zote maisha yake hayana furaha,
always his life will be with sad.
hayana changamko,
He will never be cheerful.
hayana hatima,
Has no destiny.
kwa sababu mtu aliyeko kwenye giza hawezi kuona hatima yake.
Because someone in darkness cannot have a dark destiny.
Sasa akawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
And he told them the kingdom of God is in you.
Kitu cha msingi katika wokovu
What is important in salvation?
ni kujua kama ufalme wa Mungu uko ndani yako.
It is to know either the kingdom of God is in you or not.
Hello?
Hello.
Unaweza uko hapa lakini kumbe ndani yako kuna ufalme mwingine.
You can be in church, but inside of you, there is darkness kingdom.
Yesu alikuja ili ufalme wa Mungu uwe ndani yetu,
Jesus came for the kingdom of God to be in us,
sio ufalme mwingine.
not other kind of kingdom.
Kwa mfano, mtu akipatwa na pepo, wewe unafikiri ni ufalme gani uko ndani yake?
For instance, when someone possessed by demon, which kingdom possessed the person?
Mtu akikamatwa na pepo, ni ufalme gani uko ndani yake?
When someone captured with the demon, which kind of kingdom possess?
Mbona msemi? Mtu akishikwa na pepo, yani pepo likaanza kumvuruga, kumkimbiza,
When someone captured with the demon and he start to trouble him or her, the question is,
swali ni hili, ufalme gani uko ndani yake?
which kind of kingdom is in him or her?
Ufalme gani? Sasa wangapi tunao kanisani wana mapepo?
How many of people we have in church and possessed with the kingdom of darkness?
Mmekuwa kimya tena.
You became calm.
Tunafundishwa neno tuelewe.
We are learning to understand.
Wangapi leo wapo kanisani
How many people are in church
ambao kila siku tunafukuza mapepo?
and always we rebuke demons in them?
Sasa swali unajiuliza,
And the question to ask yourself, why are we chasing demon?
tunafukuza kitu gani? Pepo, si ndio? Pepo linatoka wapi?
Where does it come from? Where does it come from?
Kwenye ufalme wa nini?
To the kingdom of darkness.
Maana yake huyo mtu alikuwa na nini?
That means the person has.
Hamtaki tena.
You don't want it.
Yesu oye.
Jesus oye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Mtu akiumwa,
When someone is sick,
wewe unafikiri ni ufalme gani umeingia ndani yake?
and do you think which kind of kingdom interfere his life or her life?
Ni ufalme wa mbinguni?
Is it of heaven?
Ni ufalme wa mbinguni?
Is it of heaven?
Mtu akienda kuzini, ufalme gani umeingia ndani yake?
When someone go to fornicate, what kind of kingdom possess?
Okay. Mtu akisema uongo, ni ufalme gani uko ndani yake?
When someone lies, what kind of the kingdom reign?
Kwani mbinguni unasemaga uongo?
Does the heaven speak lies?
Sasa muulize mwenzako, umeokoka?
Now ask your neighbor, are you born again?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Muulize mwenzako, umeokoka au kuna mahali umechemka?
Then ask your fellow, are you saved or not?
Yesu oye.
Jesus oil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
He said the kingdom of God is in you.
Ameshauachilia ndani yetu.
Already released in us.
Na ni kweli upo ndani yetu.
And it is true, dwell in us.
Lakini wale walioachiliwa ufalme wa Mungu,
But those who release the kingdom of God,
ni kweli wanaishi na ule ufalme?
is it true they live with the kingdom?
Muulize mwenzako, wewe unaishi na ufalme gani?
Then ask your neighbor, which kind of kingdom are you living with?
Muulize, unaishi na ufalme gani?
Which kind of kingdom are you living with?
Mbona sauti hamtoi?
Why are you not speaking?
Kuna falme za aina tatu.
There are the three kinds of kingdom.
Kuna ufalme wa Mungu,
There is the kingdom of God
kuna ufalme wa giza
and the kingdom of darkness
na kuna ufalme wa mwanadamu.
and the kingdom of human being.
Kuna ufalme wa giza,
There is the kingdom of darkness
kuna ufalme wa mbinguni,
and the kingdom of heaven
lakini kuna ufalme wa mwanadamu.
and the kingdom of human being.
Ufalme wa mbinguni ndio ufalme mkuu
The kingdom of heaven, it is the mighty kingdom
ambao wenyewe unatawala mbinguni na duniani.
that reign heaven and earth.
Amen.
Hello.
Lakini ufalme wa mwanadamu
But the kingdom of human being does not reign in heaven
hautawali mbinguni wala hautawali kuzimu.
or in hell.
Amen. Ila na ufalme wa giza
But the kingdom of darkness
hautawali ufalme wa mwanadamu,
cannot reign the kingdom of human being.
unatawala kwenye eneo lake la giza tu.
Reign in his place of darkness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Ufalme wa giza unatawala kwenye giza.
The kingdom of darkness reign in darkness.
Ufalme wa mwanadamu unatawala hapa duniani.
The kingdom of human being reign on earth.
Ufalme wa Mungu unatawala falme zote.
The kingdom of God reign all other kingdoms.
Sasa nini kinatokea?
Now what happened?
Mimi nikitaka kuwa na sehemu mbinguni,
When I want to have my place on heaven,
lazima nifanye kama mbinguni wanavyotaka.
I must do according to the heaven.
Nikifanya kama mbinguni wanavyotaka,
When I do as they command,
ndipo ufalme wa mbinguni unaingia ndani yangu.
that is where the kingdom of God enter in my life.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Kwa sababu ninafanya kama mbinguni wanavyotaka.
Because I do the same as heaven.
Kwa nini kitatawala?
So what we reign
Kitakachonitawala ni ufalme wa mbinguni,
is the kingdom of heaven.
ndio utatawala ndani yangu.
That is what will reign in me.
Ninapomtumikia Mungu,
When I serve God,
ufalme wake unakuja ndani yangu.
his kingdom come to me.
Ninapomwabudu Mungu, ufalme wake unakuja ndani yangu.
When I worship God, his kingdom come in me.
Amesema kwenye Mathayo 6:33,
He said in Matthew 6:33,
utafute ufalme wa Mungu na haki zake,
seek first his kingdom and his light
na haki yake.
and his righteousness.
Ukishaupata ufalme wa Mungu,
When you acquire the kingdom of God, what it means, it is like this.
nini maana yake? Iko hivi, ukishaokoka
When you get saved,
sio umemaliza.
it's not an end.
Anasema kuna haki.
He said there is righteousness.
Halo? Sasa mwingine anaokoka,
Others, they are saved
zile haki hazitaki,
and don't seek for the righteousness.
zile haki hazifanyi tena.
He didn't do the righteousness.
Anasema ufalme wa Mungu una haki,
He said, the kingdom of God has righteousness.
ndizo zinakupa kuonyesha wewe ni mwanga.
That is what give you a portion to be a son or a daughter of God.
Kivipi?
How?
Hauwezi kutenda haki kama wewe sio mwenye haki.
You cannot do right if you're not righteous.
Hauwezi ukaomba haki kama wewe sio mwenye haki.
You cannot seek for the light If you're not righteous,
Hello?
hello, do you understand?
Mnanielewa watumishi? Hauwezi ukaomba haki
You cannot ask for the right
kama wewe sio mwenye nini? Mwenye haki.
if you're not righteous.
Kwa unaweza ukawa umeokoka hautendi haki.
You can be saved and you not do the light.
Haki ni nini?
What is light?
Ni kweli.
It is truth.
Ni kweli iliyoko ndani ya mtu.
It is truth that is in somebody's heart.
Ni mtu ameamua kuishi katika kweli.
It is someone who decided to live in truth,
Mtu ameamua kuishi katika ile haki.
decided to live in righteousness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Twende Warumi 14:17.
Let's go to the Romans 14:17.
Ehe.
Romans 14:17. Anasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Rudia tena.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Mambo mangapi yako hapo?
How many things are there?
Wengine wanashangaa hata hawaelewi kinachoendelea. Rudia tena.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Hebu angalia sura ya mwenzako.
Look at your neighbor's face.
Hivi alivyokaa hapo ana amani kweli?
Has he or she seated? Does he have peace?
Wewe mwangalie tu, kanuna, kakaza sura, ana amani kweli wewe? Sasa ufalme gani uko ndani yake? Yaani amekaa tu kama vile haelewi, kama hiki hakiendi huku, kanuna.
He is very mad.
Biblia inasemaje? Rudia tena.
The Bible says, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ile kinachonishangaza wengine tangu amefika hapa hajacheka, amenuna tu, yani amekaa serious kama vile yuko, yani kama vile amefungwa kwenye kabati fulani.
What amazed me is others, since they came, they didn't even smile.
Hebu mwambie mwenzako amani itawale ndani yako.
Then tell your neighbor, may peace be upon you.
Mwambie amani itawale. Umenuna sana, hebu ruhusu amani.
Allow peace.
Anasema ufalme wa Mungu ni amani.
He said the kingdom of God is peace.
Sasa kama wewe uko hapa una amani, ufalme gani uko ndani yako?
If you are here and you are not happy,
Hujacheka, hutabasamu, umekasirika.
you didn't laugh, you are not smiling, you are mad.
Yesu oye!
Jesus oil.
Yesu oye! Yesu oye!
Jesus oil.
Mwambie mwenzako uwe na amani.
Tell your neighbor, peace be with you.
Ukiwa na amani ndipo ufalme wa Mungu unakuja.
When you have peace, that is where the kingdom of God comes.
Unajua kuna watu wengine wanafikiria kwamba wakikasirika ndio Mungu ataona.
You know, other things, when they got mad, that is where God will see them.
Yaani ndio Mungu ataona kwamba wako serious
That is where God will see them serious and assist them.
na awasaidie. Hakusaidii
He will never assist
hadi uruhusu ufalme wa Mungu uje ndani yako.
until you allow the kingdom of God to be in you.
Hata kama una njaa,
Even though you are in anger, when you allow peace, you allow the kingdom of God to dwell in you.
ukiruhusu amani, umeruhusu ufalme wa Mungu uje ndani yako. Hata kama hauna hela, ukiruhusu ile amani, umeruhusu ufalme wa Mungu.
Even though you are empty-handed, when you allow peace, you allowed the kingdom of God.
Lakini huna hela, unaanza
But you are broken.
maisha magumu, yani sielewi,
You complain every day.
yani sijui itakuwaje, yani
You don't know what will happen.
kufa sifi.
You desire even to die.
Wewe unafikiri unamwalika nani?
Whom do you think you invite?
Nani rafiki yako hapo?
Who will be your friend?
Lakini Biblia inasemaje?
But the Bible says, when they provoke you, when they speak arrogant word to you, rejoice, because the kingdom of God is in you.
Watakapowaudhi, watakapowanenea mabaya, furahi, kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Hata amina useme.
You don't even respond amen.
Sema amina.
Respond amen.
Jamani, amani itawale ndani yako.
May peace reign in you.
Hata kigelegele. Ufalme gani umeingia ndani yako?
What kind of kingdom interfere in you?
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ufalme wa Mungu ni amani.
He said the kingdom of God is all about peace.
Amen.
Amen.
Ni amani.
It's all about peace.
Na kitu gani tena?
Haki
Na nini?
na furaha.
Nini maana yake?
What it means,
Mtu ambaye hana amani hana furaha.
somebody with no peace has no joy.
Kwa ukikosa amani umekosa furaha.
If you lack peace, you lose your joy.
Na ukikosa furaha na amani
And when you lose joy and peace,
umemkosa Roho Mtakatifu.
you lose your Holy Spirit.
Yaani Roho Mtakatifu ndio huwa anachungulia.
Holy Spirit, it is someone who is looking.
Anasema yeye uchunguzaye mioyo,
He spy our hearts
anaiangalia nia ya moyo,
and look at the intent of our hearts and inform at heaven.
anapeleka taarifa mbinguni. Huyu mtu ana amani,
This person has peace.
huyu mtu ana furaha.
This person has joy.
Wakiangalia hayo wanabaini ana ufalme wa nani?
When they look at those, they discover there is a kingdom of God in you.
Wa Mungu. Sijui umeelewa mpaka hapo.
Do you understand?
Lakini wewe umenuna, umekasirika, una pepo la kukasirika.
But you are mad. You have a demon of madness.
Kwa hiyo wanakiangalia hivi,
When they look at you,
wanaona ni ufalme wa giza ndio umeingia ndani yako.
they see the kingdom of darkness in you.
Hello?
Hello.
Wakiona hivi,
When they see that, since morning you didn't laugh, what is in you is darkness.
tangu asubuhi hujacheka, kitu gani kiko ndani yako? Giza. Yesu oye.
Jesus saw it.
Lakini una furaha, unacheza, unacheka, una celebrate.
But you rejoice and happy. You laugh and celebrate.
Wanasema huyu ana amani,
They see he has the peace.
huyu ni wa kwetu sisi,
This one belongs to us.
huyu mpelekeeni
This one, bless him.
anachokitaka, jibuni maombi yake.
What he require or she require. Answer his or her prayers.
Lakini wewe ni kulia usiku mchana,
But you, it's all about weeping.
Mungu wangu, mbona umeniacha?
Oh my God, why you forsake me?
Hivi Mungu kweli yupo kweli?
Are you exist?
Mungu, mbona umeninyima mimi?
Why you deny me?
Ni malalamiko kwa Mungu.
It's all about complaint to God.
Wanajua tu ni ugiza linapiga kelele.
They see it's all about darkness that is screaming in you.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Are you there?
Mnanielewa?
Are you there?
Yaani tuko hapa kanisani,
We are here at the church.
vyovyote tunavyoweza kufanya,
Whatever we can do,
kama hatutoruhusu furaha na amani,
if we never allow peace and joy, we will never see the kingdom of God.
hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa nini?
Why?
Mbinguni wanaishi kwa amani,
In heaven is full of peace.
mbinguni wanaishi kwa furaha.
They live in joy.
Kuzimu hawana amani, hawana furaha.
At hell, they have no peace and have no joy.
Kwa wewe ukionyesha hivyo vitu, wanakutambua sio wa mbinguni,
When you saw those things, they recognize you don't belong to heaven.
wanakutambua wewe umeshaenda kule, hata kama uko duniani.
And they recognize that you already went to hell and not on heaven.
Yesu oye!
Jesus saw it.
Na amenielewa?
How many of you get it?
Yesu oye!
Jesus saw it.
Kwa nini una amani?
Why don't you have peace?
Muulize mwenzako, kwa nini una amani?
Then ask your fellow, why don't you have peace?
Kwa nini umeruhusu ufalme wa giza uje ndani yako?
Why are you allowing yourself the kingdom of darkness come in you?
Hata kama chakula hakina, furahi.
Even though you starve, rejoice.
Hata kama kuna jambo halijatimia, onyesha furaha.
Even though things are not fulfilled, show peace and joy.
Hata kama kuna vitu unaona vinaleta hatari,
Even though things are in danger,
Onyesha
Show joy.
unashangilia.
You rejoice.
Usiruhusu huzuni ikutawale.
Don't allow sadness to reign in your heart.
Inafukuza ule uwepo wa Roho Mtakatifu.
We chase the presence of the Holy Ghost.
Ndio maana akasema nalifurahia waliponiambia twende kwa nani?
That is why he said, I will rejoice when they told me, let's go in the house of the Lord.
Nyumbani mwa nani? Sasa wewe badala ya kufurahi unakuja unakasirika.
Instead of rejoicing, you come with weeping.
Yaani uko hapo umekasirika.
And you're here with madness.
Wakati neno linasema nalifurahia waliponiambia twende kwa Bwana.
Why the Bible says, I rejoiced when they told me, let's go before the Lord.
Wewe unakasirika unapoambiwa twende kwa Bwana.
And you rejoice when you go before the Lord.
Maana yake giza limekutawala.
That means the darkness reign in your life.
Nini maana yake?
What it means,
Kama huna amani na huna furaha, ukiomba maombi yako yanamilikiwa na giza.
if you don't have peace and have no joy, when you pray your prayers will be possessed by darkness.
Kwa hiyo utabakia Mungu mbona hajanijibu?
So you will remain, God does not answer my prayer.
Kumbe ni ile presence umeitengeneza wewe.
But the atmosphere that you created, don't allow your prayer to be answered.
Kwa sababu tayari wewe unaonyesha tabia za giza.
Because already you show the characteristics of darkness.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you this.
Walioko kuzimu
Those who are hell,
hata wakiomba mbingu haisikii.
even though they pray, heaven will never hear their prayer.
Kwa sababu kule yameshafungwa ile neema.
Because they are already closed with the grace.
Ile neema ishafanyaje?
That grace,
Ile neema hairuhusu maombi yao kufika kwenye kiti cha enzi.
and the grace does not allow their prayer to go to the throne.
Sasa na wewe ukiwa huna amani,
When you don't have peace, you have no joy.
huna furaha, mbinguni hawasikii maombi.
Even they don't hear your prayer.
Kwa sababu hata ukiomba unaomba kwa kulalamika.
Because even though you pray, you pray by murmuring.
Ni sawa na wale walioko kuzimu.
It is like those who are hell.
Wapo kule wanalia, tusaidie, tusaidie, tusamehe, lakini hawasamehewi kwa sababu maombi yao hayasikiki.
They are there weeping and complaining, but they are not forgiven because their prayer cannot be heard.
Ukitaka kujua vizuri, kasome habari za Lazaro na yule tajiri.
If you want to know this, go and read about Lazarus and with the richer man.
Yule alikuwa analia, anaomba msaada, mbingu haikumsikia.
He was crying, asking for the assistance. He even didn't hear.
Si umeelewa mpaka hapo?
Are you there?
Mbingu haikufanyeje?
He even didn't hear his prayer because the grace was closed already.
Haikumsikia, kwa sababu kule imeshafungwa ile neema. Sasa ukitaka maombi yajibiwe, anasema uwe na amani na furaha.
If you want your prayer to be answered, he said, have peace and joy.
Hakikisha ufalme wa Mungu uko ndani yako, ndipo unaweza ukaomba na akasikika.
Make sure the kingdom of God is in you. That is why you can pray and your prayer be heard.
Lakini wewe umenuna tu,
But you are mad
afu unataka Mungu akujibu.
and you want God to answer your prayer.
Hakujibu.
He will never answer because you are here on earth, but your soul and your spirit belongs to hell.
Maana uko duniani, lakini nafsi yako na roho yako vipo kuzimu. Sijui unaelewa mpaka hapo?
Are you there?
Mwambie bado umenuna mpaka sasa hivi.
Ask your neighbor, are you still mad?
Mwambie toka huko.
Get out of that.
Neema, sijui unanielewa?
Do you get it?
Mnanielewa tumishi?
Do you understand?
Yaani kama huna amani,
If you don't have peace, pray as much as you want.
omba unavyoomba, tubu unavyotubu, lia unavyolia,
Repent as much as you can. Weep as much as you can.
mbingu haikusikii
Heaven will never hear your voice
kwa sababu hujaweka ufalme wake.
because their kingdom is not in you.
Umeingiza ufalme wa giza.
You allow another kind of kingdom to interfere your life.
Wanakuangalia wewe hujaokoka bado.
So when they look at you, they see you unsaved.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie uwe na amani.
Then shake your neighbor. Tell him or her, have peace.
Nyie mmekutwa na nini nyie? Mbona hamsemi?
Mwambie jirani yako uwe na amani, mguse.
Giza wewe, giza. Giza. Shetani una adabu, waachie watumishi wa Mungu hao. Hana adabu kabisa. Yaani hakuna kitu kibaya, mtu yuko kwenye uwepo wa Mungu lakini bado giza limemkandamiza.
Someone is in the presence of God but still oppressed with the darkness.
Nilikuwa nasoma hichi kitabu cha baba.
I was reading the book of Apostle.
Anasema kitu cha kushangaza, shetani hamiliki ufalme wowote tofauti na ufalme wa giza.
He said, what amazed, Devil does not possess any other kind of kingdom than his kingdom.
Anasema hivi, kitu cha msingi cha kufahamu
He said, what is important to understand
ni kwamba shetani hatawali eneo lingine zaidi ya eneo la giza.
that the devil does not lay in other places than in darkness.
Anasema hii dunia unayoiona
This earth that you see,
imegawanyika katika sehemu kuu tatu.
divided into three major areas.
Ya kwanza inatawaliwa na Mungu,
The first possessed by God, that is,
ambao kuna malaika, kuna watakatifu wako huko.
there is the saint angels.
Sehemu ya pili
Another place,
ni sehemu inayomilikiwa na wanadamu,
it is the place possessed by human being.
wanamiliki vya duniani.
They possess what of the earth.
Nini maana yake?
What it means, that means anything you see on earth belongs to you.
Maana yake chochote unachokiona hapa duniani ni cha kwako, umeshaambiwa ukimiliki,
You have been told to possess
ila kwa sababu furaha na amani hauna,
because you don't have joy and peace.
hata ukiomba hakiji.
Even though you pray, they will not come.
Kwa sababu kuzimu wanamiliki maeneo yote ya kuzimu,
Because in hell they possess all areas in hell.
wanadamu wanamilikiwa maeneo yote ya duniani,
And the human being possess all areas on earth.
mbingu inamiliki mbinguni na vyote vya duniani.
And heaven possess at heaven on earth.
Sasa akasema Ibilisi akitaka kumiliki duniani
And he said, when the devil wants to possess the earth,
anamtafuta mtu ambaye hana furaha,
he seeks someone who has no peace and joy.
hana amani. Kwa nini amtafute?
Why seeking someone like this?
Kwa sababu yeye ndio amepewa uhalali na hiyo dunia.
Because he the one who given authority over the earth.
Hebu nenda Zaburi ya 116.
Let's go to Psalm 116 verse.
2.
Anasema, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote.
3.
Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, na huzuni, na huzuni.
Ndio. Ndio. Tabu na nini? Tabu na nini? Rudia tena 3.
Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni.
Ndio. Ndio. Sasa huyo mtu anaishi wapi?
Where this man is living
Yuko duniani, lakini kilichoko ndani mwake ni giza.
is here on earth, but what is in him or her is darkness.
Kwa unapoonyesha huzuni,
When you show sorrow and have no joy and peace,
hauna furaha, hauna amani, ni rahisi wa kufunga zile kamba za mauti.
it is easy to be compassed with the devil.
Ni lazima uzione hizo taabu,
You must see the pains of hell.
ni lazima uzione hizo shida.
You will see the troubles.
Anasema naona taabu na huzuni.
He said, I see sorrow and troubles.
Ukirudi kule kwenye Warumi 14
When you go to Romans 14:17,
inazungumzia furaha na amani.
he spoke about peace and joy.
Ukirudi kwenye Zaburi inazungumza tabu na huzuni.
When you return to Psalm, he speaks about sorrow and troubles.
Hawa ni watu wawili.
These are two different people.
Ni watu wangapi?
These are two people.
Wawili. Mtu mmoja yuko hapa duniani lakini anaishi furaha na amani.
Someone is here on earth, but living with the peace and joy.
Maana yake
That means
anaishi maisha ya mbinguni.
living in heaven life.
Na mtu mwingine
And another one is here on earth,
yuko hapa duniani anaishi maisha ya tabu
living with the sorrow
na huzuni.
and with the troubles.
Maana yake tayari yuko kuzimu.
Already in hell, although is on earth.
Ndio maana chochote anachokiomba hakisikiki,
That is why whatever he or she pray cannot be heard, because he is here on earth but possessed by darkness.
kwa sababu yuko duniani lakini anamilikiwa na giza. Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Mnanielewa watumishi?
Tumeokolewa ili tuwe na furaha,
We have been saved to be happy,
tuwe na changamko,
to be cheerful,
sio kuwa nyoronyoro kama hivyo ulivyo.
not to be weak as you are.
Ukishaonyesha ule udhaifu,
If you show your weakness,
giza linakuja.
darkness will come.
Kuanzia hapo wanakufunga na kamba,
From there, they bound you with the rope.
wanakutesa na magonjwa,
They will torture you with the sickness.
wanakutesa na umaskini,
They will torment you with the poverty.
wanakutesa na matatizo,
They will torment you with the problems.
wanakutesa na changamoto, kwa sababu umealika giza.
They will torture you with the challenges. Because you invited darkness.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Mnanielewa? Hello? Ndio maana Daudi alipitia aliyoyapitia,
That is why David went through a lot.
lakini kwa akifika kanisani anacheza, anafurahi,
But when he came to the church, he was rejoicing.
mbingu inamsaidia
And he even assisted him.
kwa sababu anaalika ufalme wa nini?
Because he invited the kingdom of light to come in him.
Wa nuru uje ndani yake. Wewe ukija hapa
When you come here,
ni mahali pako pa kuondoka na majibu yako.
it is your place of your answers.
Usije kanisani kama mazoea.
Don't come in church with familiarity as usual.
Usije kanisani
Don't come to church
kama wamekulazimisha.
as they force you to come.
Njoo una furaha,
Come with the joyful.
ndipo unapoweza kumuona Mungu anaingilia kati maisha yako.
That is where you will see God interfere your life.
Wahi mapema,
Come early.
panga viti, fagia,
Arrange chairs and sweep.
weka vitu vikae sawa.
Put things in order.
Mbingu waone kwamba upo kwa ajili ya ufalme wao,
Let heaven see you are here for their kingdom.
sio uje kama bosi kanisani.
Don't come to church as the boss.
Njoo ukijua kwamba unaenda mahali pa majibu yako.
Come knowing that you are coming to the place of your answers.
Mbingu inaanza kukufurahia wewe kwa sababu wewe umeanza kuifurahia yenyewe.
And heaven will be rejoiced to you because you started to rejoice for them.
Lakini wewe unakuja,
But you came
maombi yashaisha,
and the prayer at the end,
tenzi zimeshaisha za rohoni, kusifu kumeshaisha,
the book of hymns are over, play this are over, and they worship already.
kuabudu kumeisha, alafu unakuja kwa staili ya fulani tu, yani kama vile yani mimi sina haraka na nyie,
You come as if you are not in hurry.
yani mimi sina shida na kanisa.
You have no problem with the church.
Hivi inakuja kweli akilini?
Does it make sense?
Inakuja akilini?
Does it make sense?
Yesu oye.
Jesus oye.
Yesu oye.
Jesus oye.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Ni kama huyu nani? Patrick.
It is like Patrick.
Yuko wapi?
Where is he?
Hebu njoo.
Can you come, please?
Watu wafundishe kwa matendo.
Let me teach you practically.
Tunataka tumuone Mungu, tusiigize.
We want to see God. Let us not act.
Njoo.
May you come in front.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hivi umekuja kanisani kweli?
Did you really came to church?
Hii sawa kweli?
Is it okay?
Kuja na pensi, unakuja na malapa.
You come with a short.
Hivi kweli? Hivi unajisikia comfortable kabisa kwamba naenda kwa Mungu?
Are you really comfortable that you came to God?
Una amani.
And you're full of peace.
Una maombi Mungu akujibu.
And you have answers you're seeking God to answer.
Una mipango umeiweka mbele.
You put your plans ahead before God.
Watumishi, tuache kuigiza.
Let us not act.
Ukuja umechelewa, umeingia hapo, ukaona kama havifai, ukatoka zako nje.
You came late.
Mimi nakuangalia tu. Roho ananiambia hebu muangalie.
Unakuja kwenye vyombo unakurokochoka. Yaani hujaomba, hujajitakasa. Yaani just, yani mtu unafanya kama vile sasa unajiuliza hivi huyu ana ufalme gani ndani yake? Mungu akurehemu kakae. Ila maisha haya sio mazuri. Huwezi kumuona Mungu mwanangu. Mimi sio kwamba nakuzalilisha, nakwambia ukweli. Nakupenda, ningekuwa sikupendi ningekukalia kimya. Si kila mtu ana maisha yake. Si kila mtu ana safari yake. Mtu akikwambia makosa yako anakupenda. Hataki uende jehanamu. Lakini kwa mtu mwingine anaweza akakasirika kwamba amenizalilisha. Sio, yani wewe unakujaje kanisani na pensi? Eti hivi inawezekanaje? Inawezekanaje? Unataka majibu kwa Mungu. Sasa ndio tuangalie tuliopo kanisani tumebeba ufalme gani? Nimekaa pale Lola ananiambia angalia tu. Angalia. Sijui nimtoe tu kwenye vyombo nifanyeje? Ambia wewe vumilia tu bana, hata Yesu alivumilia mateso. Ufalme wa Mungu uje ndani yetu.
May the kingdom of God come in us.
Tutakapoanza kujali yale ya Mungu,
When we start to consider those of God,
ndipo Mungu atajali ya kwetu.
that is where he will consider what is ours.
Usije kanisani kama bosi.
Don't come to church at the boss.
Anasema njoni mbele zangu kwa kutetemeka,
He said, come before me with the trembling,
kwa hofu.
with the fear.
Wewe ukija kama bosi, umekuja na kutetemeka kweli wewe?
And you came as the boss. Are you come with the trembling?
Umekuja na hofu kweli ya Mungu?
Did you came with the fear of God?
Manake umeshazoea, yani ibada kwako ni mazoea.
That means you have familiarity.
Sikiliza.
Listen.
Ukiwa hivyo,
If you are like that,
maisha yako yote hayatobadilika.
your life will never change.
Hayatobadilika.
Will never change.
Hayatobadilika.
Will never change.
Kwa sababu umemzoea nani? Mungu.
Because you are familiar with God.
Naona waimbaji wanakuja kuimba wanajivuta.
And as those singers clothe themselves to go to sing.
George ameshaimba, ondo napanda. Usiimbe kwa sababu keyboard ipo, imba kwa sababu muda wa ibada umefika wewe.
Don't sing because there is keyboard. Sing for the time of service here.
Usiimbe kwa sababu mic zimewashwa, imba kwa sababu muda wa ibada umefika.
Don't sing because the mic has switched on. Think because the time of service is now.
Anayewasha yupo ama hayupo, wewe onyesha kwamba nipo na ufalme wa Mungu, naanza kumsifu Mungu.
Just show yourself that you are here for the kingdom of God.
Kuna makanisa ambayo hawana maiki,
Start to praise. There is the churches which have no mic, have no instruments, but they praise and play this lead to heaven.
hawana vyombo, lakini wanamsifu Mungu na sifa zinafika. Usiimbe wanadamu wakusikie, imba mbingu ikusikie, maana wewe umebeba ufalme wa nani?
Don't sing for the human being to hear. Sing for the heaven to hear your prayers, because you carry the kingdom of God.
Wa Mungu. Tusiigize kanisani,
Don't act.
tusiigize,
Let us not act.
tuwe wa kweli.
Let us be real.
Wamwabuduo Bwana wanamwabudu katika roho na kweli,
But those who belong to God, they worship God in truth.
wanaonyesha yule Roho Mtakatifu yuko ndani mwao.
They reveal the Holy Spirit in them.
Wewe unataka vibodi ikipigwe ndio unaona hey, huyu huyu huyu.
So you want the keyboard to be prayed for you to go.
Haionyeshi utukufu kwa Mungu.
It doesn't show the glory to God.
Unataka uonyeshe utukufu kwa wanadamu.
You want to show your glory to the human being.
Kwa hamjamwimbia Mungu,
So you didn't sing for God.
mmemwimbia mwanadamu,
You sing for the human being.
na Mungu hajapenda.
And God didn't like it.
Onyesha ufalme wa Mungu uko ndani yako wewe,
Show the kingdom of God that is new.
sio ufalme wa giza.
Not the kingdom of darkness.
Yaani unawaza saa hizi ndio nikapande nikaimbe.
And you sing, this is my time to go to sing.
Watumishi wewe,
Servant of God.
Kitu gani kinakuamulia ndani yako?
What is it that is laying in you?
Nani anakuambia fanya hivi, fanya hivi?
Who is commanding you from inside?
Wewe kama mwimbaji, wahi mapema, dakika 15 kabla ya fungua ibada.
As you sing, come early, 15 minutes before the opening.
Jikabidhi mbele za Mungu.
Dedicate yourself to God and tell him, I'm here before you.
Mwambie Baba, niko mbele zako. Nimekuja kukufanyia ibada.
I came to worship you.
Nimekuja kukuimbia.
I came to sing for you.
Ninapoenda kuimba, sifa zifike kwako.
When I go to sing, let your praise lead you.
Unajikabidhi, unajitakasa.
You dedicate yourself. You cleanse yourself.
Ukiimba mtu anapokea, mbingu inasikia.
When you sing, people will receive. Heaven will hear your praises.
Lakini unafanya kama bosi.
But you do as your boss.
Hata mimi hapa sio bosi.
Even I am not a boss.
Hakuna aliye bosi kwenye ufalme wa Mungu zaidi ya Mungu mwenyewe.
No one is a boss in the kingdom of God more than God himself.
Ufalme gani uko ndani yako?
What kind of kingdom is in you?
Ni haki, amani na Roho Mtakatifu.
Is it righteousness, peace, and the Holy Spirit?
Haki, amani, Roho Mtakatifu.
Righteousness, peace, and the Holy Spirit.
Unaenda kanisani, vaa vizuri,
When you come to church, wear decently, bathe,
oga, jipange vizuri, maana unaenda kwa bwana harusi, wewe ni bibi harusi.
arrange yourself, because you are going to the groom and you are the bridal.
Ni sawa na mimi nije hapa na matope na nini,
It is like I come here with the mud.
afu niseme haleluya,
Then I say hallelujah.
mtanielewa kweli?
Will you understand?
Eti mwenzangu, utanielewa kweli?
Will you understand?
Nimekuja zangu nimepiga kofia, nimeweka nyuma hivi kepu.
I come with a cape.
Afu napiga haleluya, Yesu anaweza, tunaenda mbinguni.
Then I celebrate Jesus. We go to heaven.
Sitakuwa ni maigizo hayo.
It will be an acting.
Hey, Yesu oye!
Jesus, oye.
Turuhusu ufalme wa Mungu uje ndani yetu
Let us allow the kingdom of God to come in us
na haki zake.
and his righteousness is.
Ndipo anasema hayo mengine mtazidishiwa.
That is why he said the rest shall be added unto you.
Lakini kama haujataka ufalme wa Mungu uje ndani yako,
But if you didn't seek the kingdom of God first, you didn't seek for his righteousness,
haujataka haki zije ndani yako, haya huwezi kuzidishiwa.
the rest will never be added unto you.
Hebu rudi pale Mathayo 6:33.
Matthew 6:33
Anasemaje?
anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio. Na hayo yote hauzidishiwi kama hujatafuta kwanza haya mawili,
Will never be added unto you if you don't seek these two.
bila kujua kwamba ni haki yako wewe umwabudu Mungu,
Without knowing, it's your right to worship God.
ni haki yako wewe umtumikie Mungu.
It is your right to serve God.
Kwa lazima ujue utumishi wangu ni haki mbele za Mungu,
So you have to know your servanthood is the light before God.
ndio unaonipa kibali mimi.
He is the one who gives you favor.
Ni sawa bosi ya kuajiri,
It is like you got employed
alafu wewe eti Neema unaendaga kule unavyotaka kanisa kazini,
and you go to work as you want.
unaendaga unavyotaka,
Did you go as you want?
unaendaga saa 5, unaendaga saa 4,
And you go to 11 a.m. or 10 a.m.
unaendaga umevaa ovyo ovyo.
and you wear randomly?
Yesu akasema,
Then Jesus said,
kama ninyi wanadamu
as a human being,
mnaweza mkatenda mema kwa watoto wenu,
you can give what is good to your children.
mnaweza mkatenda mazuri kwa watoto wenu,
You can do good to your children.
je, sio zaidi Baba yetu wa mbinguni?
Moreover, to our heavenly Father,
Watumishi,
servants.
mnanielewa?
Do you understand?
Mimi na amani, nataka uwe na ile ibada.
I have peace. I want you to worship.
Lo, sio kwamba nimekasirika, nina amani kabisa.
It is not that I'm mad. I have peace.
Ninakuonea huruma wewe ambaye unaigiza.
I feel pity on you who acting.
Muda wa ibada unafika bado
The time of service,
Sio kwamba una mambo muhimu,
It is not like you have important things,
ila tu ni katabia kamezoea.
but you have behavior familiarity.
Unajizungusha ndani, unaenda wapi? Mtu akiwa kazini, anataka kwenda kazini,
When someone is at work,
bosi akikwambia nawataka kesho saa 12,
when a boss tells you, I want you to see you here at 6 a.m.,
utaamka saa 12? Si unaamka mapema,
you wake up early
si ndio? Unaweka nguo zako vizuri, si ndio?
and you organize your clothes.
Unaanza kutafuta usafiri mapema, si ndio?
You start to seek for the transportation,
Ili saa 12 ifike huko pale, si ndio?
for the early to go to work.
Sasa ndivyo tunavyofanya kwenye ibada.
Is it how we do at the service?
Ndivyo tunavyofanya watumishi.
Is it how we do?
Yaani saa 10 imeshafika, wewe bado uko nyumbani.
Already 4 p.m. reach and still at home.
Unajizungusha kona kona. Yaani kama ibada sio ya muhimu sana.
You are doing as if worship or service is not that important.
Yaani kama uko unakoenda
It is like where you are going is not that important.
sio kwa muhimu sana. Kwa yani
You are crawling
slowly
taratibu
like a pregnant mother.
kama mwanamke mjamzito.
Alafu unaenda kwa nani? Kwa Mungu.
Then where you are going is to your heavenly Father.
Ndio maana kuna kawimbo kanasema hivi,
That is why there is the song state,
ibada njema inaanzia wapi?
good service started at home.
Inaanzia wapi?
Started at home.
Kwa mbingu inaanza kukuangalia usiriezi wako
Heaven started to see how serious you are when you are at home.
kwanzia unatoka nyumbani.
When you get out your house,
Wanajua unakuja na ufalme wa Mungu au wa giza.
they know whether you come with the kingdom of God or darkness.
Kwa wanakuchungulia.
They are looking at you
Kwa sababu iko hivi, wapo malaika wanaorekodi kila kitu.
because it is like this. There is an angels who taking records in every service.
Kumbukeni tulivyokuwa Precious.
Remember when we were at the Pleasure Center?
Baba alisema wanarekodi kila kitu.
He said that they record each and everything.
Umeenda kula wanajua.
You went to eat, they know.
Muda wa ibada umefika, unajifanya kwamba uko busy, wanaandika.
The time of service and to pretend to be busy, they write.
Iki, wanaandika.
They write each and everything.
Si umeelewa mpaka hapo?
Do you understand?
Upo kanisani unaweka mizaa, wanaandika.
You are here at the church and you're scornful, they write.
Si umeelewa mpaka hapo? Wanaona tu kwamba huyu
They know that this is not,
hana roho ya kumcha Bwana.
has no spirit of fear of the Lord.
Hana roho ya kumcha Bwana.
Has no spirit of fear of the Lord.
Kwa sababu hana hofu ya Mungu.
Because has no fear of God.
Akasema ufalme wa Mungu
And he said the kingdom of God is in you.
upo ndani yenu. Sasa je,
Now,
upo ndani yetu?
is it in us?
Mbona tunakutwa na mapepo?
Where are we attacked with the demons? If so, where are we faced with the troubles?
Mbona tunakutwa na matatizo? Umeuacha wapi ufalme wewe?
Where did you forsake the kingdom of God?
Mbona tunaugua kila siku, usiku na mchana, hatuna amani?
Why are we getting sick day and night with no peace?
Tunateswa,
We are tormented.
tunahangaika, tunateseka,
We are troubled. We are troubled.
hakuna kinachoenda.
Nothing is moving.
Ni ufalme gani umeingia ndani yetu?
Which kind of kingdom interfere our life?
Ufalme wa Mungu ni amani, ni furaha na Roho Mtakatifu.
The kingdom of God is all about peace. It is all about joy and the Holy Spirit.
Ndivyo Warumi amesema.
That is why Romans said,
Lakini wewe una huzuni.
but you have sorrow.
Amesema kwenye Zaburi 116
He said in Psalm 116,
mstari wa 3, aliyeshikwa na malango ya kuzimu anaona tabu na huzuni.
verse 3, who fed with the gates of hell, who will be with troubles and sorrow, because has not the kingdom of God,
Manake huyo hana ufalme wa Mungu, ameingiliwa na ufalme wa giza.
interfered with the kingdom of devil.
Come on, hebu amka.
Wake up.
Ruhusu furaha, ruhusu amani,
Allow joy, allow peace.
ruhusu ibada ndani yako.
Allow worship in you.
Ibada sio kukaa kwenye kiti.
Worship is not to sit in the chair.
Ibada
Worshiping,
ni ule utaratibu uliojiwekea,
it is an arrangement that you keep for yourself.
ile nidhamu uliojiwekea,
The discipline that you keep for yourself.
na hakuna naye kutengenezea ibada.
And no one will organize it for you.
Hata hapa niko nazungumza, kuna mwingine atamuingia,
Even when I'm speaking, others will get it and others will despise as usual.
mwingine ataona ni ya kawaida. Yanayemwingia ametengeneza ibada,
The one who understands create his service.
ambaye hayamuingii
The one who despises have no way out.
sina namna, mimi nafundisha.
I'm just teaching.
Yesu oye.
Jesus oye.
Ila mimi ninachokitaka
But what I desire,
tuwe na ibada.
let us worship God in truth.
Halo,
Hello.
unawahi mapema hapa, unapanga viti, unafagia.
You come early and arrange chairs. You sweep the auditorium.
We njoo tu mapema,
You just come early.
unaangalia hivi kiti kina vumbi,
You see there is the dust in chairs.
unaenda kwa PS.
You go to the secretary.
Hivi kuna kitambaa cha kufutia viti?
Is it the piece of cross?
Kipo. Unachukua ndoo yako nini, unaanza kufuta huku unanena kwa lugha mpya, rapa shaka rabo seke ibrande sekelia mayande lebo shantara, au unaimba huku unacheza, ye Bwana ni Bwana, hakuna mwingine.
You get the bucket of water and you start to clean the chairs while he's speaking tongue. Or you sing and dancing while cleaning the chairs.
Mbingu wanaona una furaha, mbingu wanaona una ibada.
Even we see you with joy. Even we see you, you worship.
Kabla ibada haijaanza umeshapokea cha kwako.
Before the starting of the service, you receive what is yours.
Na ndivyo tulivyokuwa mwanzo Efatha, kama unakumbuka.
And that is how we were at the beginning of Efatha.
Ile ya mwanzo imeenda wapi?
Where did it go?
Tuirudishe, watumishi wa Mungu.
Let us return to our nature.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina wewe.
Say amen.
Hey. Tuirudishe hiyo.
Let us return our enthusiasm.
Sio unakuja kama boss.
And you are not supposed to come as the boss.
Njoo unakuja kwa Mungu wako.
Come as if you come to your God.
Angalia kuna uchafu hapa eh.
Look at there is the dust.
Umekimbia, umechukua ufagio, umefagia.
You go to take the broom and sweep.
Hawajapanga viti.
They didn't arrange the chairs.
Unashangilia moyoni.
You celebrate in the heart.
Unasema Yesu asante maana leo unapanga viti vya watakatifu wako wanakuja kukaa.
You say, Jesus, thank you, because I'll be the one to arrange. You are sent for the you are sent to come to sit.
Unapanga huku unanena kwa lugha mpya.
You arrange while speaking tongue.
Unapanga huko kwa unaimba nyimbo za tenzi ya rohoni.
You arrange while speaking the book of fire.
Unapanga huku unacheza.
You arrange while dancing.
Mbingu anasema huyu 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 huyu, peleka majibu.
Even we say this one, lead the answer for him or her.
Peleka majibu.
Answer his or her prayer.
Lakini unakuja
But you came.
unafika kwenye kiti, sijui kisafi
You come to the chair. Is it green?
kichafu, unahama
It is dirty. You jump to another chair.
nenda kingine kichafu.
And you're looking to another chair. Is it dirty?
Yaani kama wewe umeajiri mtu kanisani,
As if you employed someone to clean for you.
ufalme gani uko ndani yako?
Which kind of kingdom that is in you?
Ufalme gani uko ndani yako?
What kind of kingdom is in you?
Ufalme wa Mungu uje ndani yetu,
May the kingdom of God come in us.
uyafanye ya ufalme wa nani? Wa Mungu.
Let us do those of the kingdom of God.
Anasema sasa ukishafanya,
And he said, when you do so,
biashara yako inazidishiwa,
your business will be added.
ndoa yako inazidishiwa,
Your marriage will be added.
kazi zako zinazidishiwa,
The work of your hands will be added.
watoto wako wanazidishiwa akili shuleni,
Your children will be added into their minds at the schools.
mume wako anazidishiwa kuleta hela nyumbani,
Your husband will be added to give you more money,
so anapunguziwa.
not to be decreased.
Halo, kazi zako zinazidishiwa.
Hello. Your works will be added.
Mbinguni wanajua kuzidisha, sio kutoa.
Even they know how to add, not to decrease.
Hebu ifanye mbingu ikuzidishie.
Let the heaven increase for you.
Mwambie mwenzako, hebu ifanye mbingu iwe nazidisha kwako.
Tell your neighbor, make the heaven increase for you.
Mwambie ifanye mbingu.
Tell your neighbor, make the heaven
So ina minus, ina multiply.
not to minus, but to multiply.
Sio kutoa, ni kuzidisha.
Wewe ukiamka asubuhi, hiki kimeondolewa kwenye ufalme wako. Ukiamka asubuhi,
When you wake up in the morning, this has been removed.
chuma ulete umekula biashara yote.
And those who getting give up,
Ukiamka umelangua nyanya,
when you wake up, they bewitch you.
panya wametoboa toboa wote.
Even mouse ate your tomatoes.
Unazidishiwa, unapunguziwa?
Is it minus or addition?
Umenunua zako kitenge kizuri,
You bought a piece of clothes.
unaamka unakuta kimeliwa.
You wake up, have been stolen.
Unanunua bakuli lako nzuri la udongo, ukifikisha nyumbani limepasuka.
You buy your serving dishes, but when you reach at home, they break it.
Umezidishiwa au umepunguziwa?
Is it additional minus?
Eh? Umelima zako eka 10,
You cultivate 10 acres
unaenda kuvuna eka gunia 15.
and you go and harvest 15 bags.
Umezidishiwa, umepunguziwa?
Is it minus or multiplication?
Kuna kitu kinakuwa hakiko sawa.
Something is not right.
Unaolewa,
You get married
mume anabeba mke mwingine.
and the husband marry another wife.
Umezidishiwa, umepunguziwa?
Is it minus or multiplication?
Eh? Umezidishiwa? Ah, umezidishiwa mwanamke mwingine wa kukusaidia. Umezidishiwa msaidizi kama Sara alivyozidishiwa. Wewe umepunguziwa wewe, mahaba pale atapungua.
There is minus. Intimacy will decrease.
Hakuna mtu anaweza akacontrol mahaba mawili.
No one can control polygamy, intimacy.
Kuna sehemu atalalia huko. Wewe unasema umezidishiwa kuongezewa mke.
He will consider one of the side.
Hello? Yesu oye.
Jesus, oh yeah.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Sikiliza.
Listen.
Ili ujue ufalme wa Mungu uko ndani yako,
For you to know the kingdom of God is in you,
utaona unazidishiwa siku kwa siku.
you will see multiplication day after day.
Ni easy kabisa.
Ni rahisi sana.
Kila siku utaona kuna hatua unapanda.
You will see you make a step every day.
Kila siku utaona biashara inapanda.
You will see your business added.
Yaani kuna kitu katika maisha yako
There is a thing in your life will be added, increase.
unaona kinaongezeka. Leo ulikuwa hapa, kesho unashangaa umefika pale,
Today you are here, and tomorrow you'll be another step ahead, and the day after tomorrow, and another day.
kesho kutwa pale. Yaani kila siku unapanda ngazi.
It's all about climbing stairs.
Halo? Kila siku kuna stairs unapanda, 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 unapanda.
Unapanda ngazi.
Hatimaye unajikuta huko kwenye kilele.
You reach to the peak.
Halo? Ukiangalia hivi
When you look at behind farms, you said indeed.
mashamba, unasema yes. Ukiangalia hivi manyumba, unasema ya.
When you look at another side, there is a houses. Sema ndio.
Ukigeuka hivi biashara zinaenda, unasema wow, safi.
You look at another side, surrounded with the moving business.
Ukienda hivi watoto wanapepea shuleni, wanasoma.
When you turn another side, children are passing at the school.
Unaona kila kitu kinazidishiwa kwako.
You see everything added unto you.
Yaani ndivyo ilivyo tu watumishi wa Mwokozi, hamna nyingine.
That is how it is, servant of God, no other way.
Na hiyo utaipata kama una ibada,
And that you will get it if you worship God in truth.
kama una ibada ya kweli.
If you worship God in truth.
Ila kama unaigiza,
But if you act,
mama wa kiroho, nikwambie ukweli, kama unaigiza utaona losi kila siku,
utaona hasara.
utaona vitu haviendi kila siku,
Things will not move daily
kwa sababu mwenyewe kwenye ibada unaigiza,
because you act in service.
unachelewa,
You delay.
hauimbi kama inatoka rohoni.
You didn't sing from the heart.
Mpiga keyboard asipoenda pale uindi kuimba,
When the piano man didn't play the piano, you don't sing.
Maiki zisipowashwa ushughuliki.
If they don't switch the mic, you don't consider.
Muda wa ibada umefika, unaona kama vile hamna yani cha kufanya.
The time of service comes and you feel it as easy.
Mbinguni wakiangalia sema
When even are looking at you,
bado.
they say, not yet.
Nikwambie kitu.
Can I tell you this?
Biblia imesema hivi, wamchao Bwana
The Bible says, those who worship God,
hawahitaji kitu,
they shall never want,
maana kila wanachokifanya kiko pale kwao.
because everything that they do is there.
Wamchao Bwana,
Those who worship God, say those who worship God,
sema wamchao Bwana hawahitaji kitu,
they shall never want,
maana wameshawekewa hivyo vitu.
because they are granted.
Anasema kabla hujaomba
Before they pray,
nimesha kujibu.
they are answered.
Ni nani huyo anayemcha nani?
Who are they? Those who fear the Lord.
Mimi nimemaliza.
I'm done for today.
Nimeeleweka eh? Nimeeleweka watumishi wa Mwokozi. Hata asubuhi kwenye Morning Glory nilikuwa nawaambia watu, nikamwambia hii Morning Glory nzuri sana. Watu wanaipuuzia tu, lakini sisi tunaifanya hapa kila siku, tunamuona Mungu. Yaani tunamuona Mungu kwa jinsi, kwa sababu hatuigizi na hatufanyi kwa mazoea. Yaani tukifanya Morning Glory hapo unakuta watu wanalia, wanapata ile nguvu ya Mungu. Yaani unaona kabisa ile nini? Ibada. Sasa ile kitu ikiendelea, ikaendelea ndani ya moyo wa mtu, ndivyo anavyojengewa moyo wa nini? Wa ibada. Na akishajengewa moyo wa ibada, ndivyo anakuwa mwabudu halisi. Hauwezi kuwa mwabudu halisi kama huna ibada, kama ufati kile. Kwa unajikuta tunaomba hapa, tunasifu, tunaabudu, watu wanazama rohoni. Sio unajuzi kwamba yes. Wengine mko karibu hapa, kwa nini hamji ibadani? Njoni ibadani. Acheni kupuuzia. Sawa watumishi wa Mwokozi. Yaani tusiigize mbingu hii na tuhitaji sisi tuonyeshe kwamba tuna mamlaka. Amen. Hebu tufanye ibada. Mwambie mwenzako uwe na ibada. Kwa kadri unavyofanya ibada ndivyo unavyofukuza giza. Kila unapofanya ibada unafukuza giza. Unapofanya ibada unafukuza giza. Unajikuta tu kwamba giza linaondoka, ule uzito wa kutokuwa ibadani unaondoka, ule uzito wa hiki unaondoka. Ukishaona kuna mambo mazito yanayohusiana na ibada na ratiba ya Mungu, tayari sio ufalme wa Mungu uko ndani yako, kuna ufalme umeshaanza kuingia ndani yako. Kama sio ufalme wa kibinadamu, ni ufalme wa giza. Maanake ufalme wa kibinadamu na wenyewe pia unaweza kwa kuingizia ratiba nyingi za hapa duniani. Naeleweka watumishi wa Mwokozi? Naeleweka? Nimeeleweka? Chukua sadaka yako. Yaani mimi naomba hivi, kila eneo usiigize. Kila nini? Kila eneo. Ikiwa ni ibada ya matoleo, usiigize. Tafuta kilicho kizuri, kilicho kinono, mtolee Mungu. Ikiwa ni kwenye kuomba, usiigize. Fanya kwamba unamfanyia nani? Mungu. Hata kama unatoa 1000, lakini hiyo ndio iwe kwamba imetoka ndani, sio ile ya kuigiza. Yaani usifanye igizo lolote kunapo ibada ya Mungu. Mungu akishaona hivyo anakufurahia. Sawa watumishi wa Mwokozi? Umenielewa eh?
Tusimame. Shika sadaka yako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Uje ndani yangu. Nipate kukuabudu, nipate kukusifu, niwe na amani, niwe na furaha, niwe na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, ili chochote nachokifanya nikiwa ibadani nisifanye kwa kuigiza, nifanye kama ibada. Maana ratiba hii inaratibiwa na wewe, inasimamiwa na wewe. E Baba, pokea matoleo yangu, sehemu ya ibada yangu ninayokutolea katika jina la Yesu. Karibu kwa kutoa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haya, tusimame kwa dakika chache tuweze kuomba maombi machache tu, kama moja au mawili ambayo itatupa kwenda mbele za Mungu. Hebu angalia kwenye maisha yako, maeneo gani pana uzito sana tuweze kulifukuza hilo giza. Amen. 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 Yesu oye. Sema Bwana Yesu, saa hii ninasimama kinyume na mamlaka ya giza. Saa hii ninasimama kinyume na mipango ya giza. Saa hii ninasimama kinyume na ufalme wa giza. Saa hii ninasimama kinyume na maajenti wa giza, iwe ni kwenye maisha yangu, iwe ni kwenye akili yangu, iwe ni kwenye moyo wangu, iwe ni kwenye ndoa yangu, iwe ni kazi yangu. Nasimama kinyume na mamlaka ya giza na kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Maana ndani yangu mimi kumeamriwa kuwepo na ufalme wa Mungu na sio ufalme wa giza. Mahali popote palipo na makazi ya giza, ninaamuru yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ni ufalme wa giza, huzuni ni ufalme wa giza, tabu ni ufalme wa giza, kutokufanikiwa ni ufalme wa giza, vitu kuharibika ni ufalme wa giza. Saa hii natangaza ufalme wa giza, toka, toka ndani yangu, hauna mamlaka. Mimi lazima nizidishiwe, mimi lazima niongezewe, lazima nifike mahali pakuu. Giza toka, toka, toka kwa watoto, toka kwenye biashara, toka kwenye mwili wangu. Nimeamriwa kuishi, sio kuugua. Nimeamriwa kupata faida, sio hasara. Giza toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila falme, ufalme wa giza, ufalme wa kibinadamu ulionikamatilia, toka kwa jina la Yesu, Ninakufukuza saa hii. Toka kwenye maeneo yangu yote. Toka kwenye maeneo yangu yote. Haya, fukuza kwenye maeneo yako. Ripa shakarabose kelimayandelebo shantaya. Kimbiza giza kwenye maeneo yako yote. Maeneo yote kimbiza. Kimbiza, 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 kimbiza. Kama ni ugonjwa unajisikia unaumwa, hilo ni giza, kimbiza litoke ndani yako. Prasa kata ya makuta ripo shekeli masakaya mayande. Kama unaona vitu haviongezeki ndani yako, mtaji haukui, biashara haziendi, ni giza limekalia, kimbiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shaparaposekeli makaya ripo sheketeli ya masaya ripo sheketeli ya masaya ripo sekeli mataya repeteke sekea raboshaka rabosheke ripo saka rimayande reboshataya. Giza huna mamlaka wewe, giza huna mamlaka, na kukimbiza kwenye himaya yangu, na kukimbiza kwenye maisha yangu, na kukimbiza giza wewe huna mamlaka. Toeka katika jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu, toeka fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia miliki zangu, achia baraka zangu, achia ndoa yangu, achia uzao wangu, achia mali zangu, achia mifugo yangu, achia mashamba yangu, achia nijenge, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kukimbiza we giza unaopunguza maisha yangu, unayepunguza nisiongezeke. Mimi lazima niongeze viwanja, lazima niongeze manyumba. Nimeamriwa kumiliki na kukimbiza we giza, giza wa ukoo, giza wa kabila, giza wa tabia, giza yoyote naikimbiza kwa jina la Yesu. Naipomoa hiyo giza, na pomoa hilo giza. Fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, pomoka kwa jina la Yesu, poromoka kwa jina la Yesu. Na kata shingo yako, na pasua vibuyu vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kuondoa katika system ya maisha yangu, na kuondoa kwenye mipango yangu, na kuondoa kwenye maisha yangu, na kuondoa kwenye mwili wangu, na kuondoa kwenye maisha yangu. Wewe ufalme wa giza, na pomoa sahi, na kupomoa sahi, na kupomoa sahi, na kupomoa sahi, na kukatilia sahi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kupasua kwa jina la Yesu. Teketea. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire. Kata kichwa yake, kata kichwa yake, kata kichwa yake, kata kichwa yake, kata kichwa yake. Pasua kabisa, haribu makazi yake, haribu katika jina la Yesu. Ninakuteketeza we giza wewe, nakuteketeza we giza wewe. Nasema hivi, achilia anga hili, achilia wanaruvuma, achilia wanasongea, achilia kwa jina la Yesu. Na pasua mamlaka yako, na pasua mipango yako, na kuteketeza. Kata, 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 haribu, teketeza, teketeza, teketeza. Maanisha, maanisha, maanisha. Bomoa hilo giza, bomoa hilo giza, bomoa hilo giza, bomoa hilo giza. Shapata kasokarapo ipo seketelia masaya yeketelia basika rabakuta yamandoro boshekeli masaya kadoria basaka rabayande. Kila hatua za miguu yangu zikawe ni nuru, kila mawazo yangu yakawe ni nuru, maneno yangu yakawe ni nuru, mahusiano yangu yakawe ni nuru. Ninatangaza sahihi, ninatangaza sahihi, hakuna wakuu wa giza watasogea kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye ndoa yangu. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, ninakataa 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 kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba mimi ni nuru na ndani yangu kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa Mungu. Mshangilie Bwana wa mabwana, mshangilie Bwana wa mabwana, mshangilie Bwana wa mabwana katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninatangaza sahihi, mimi ni wa nuruni, sio wa gizani. Nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, Nitakuwa na Roho Mtakatifu kuanzia sasa hii. Roho Mtakatifu ni rafiki yangu, ataniongoza, atanifundisha, atanielekeza. Karibu Roho Mtakatifu. Hebu mkaribishe Roho Mtakatifu sasa. Ura pashakara, nena kwa lugha mpya. Rika santo reba shakaria basaya. Mwalike alete amani ndani yako. Rika poshekelia masaya mayande. Jeketoria masaka rabakuta. Nena kwa lugha mpya, maana ni ishara ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, ni ishara ya Roho Mtakatifu kusema na wewe. Rimanda rabo shekete zekelia rabo shamare sekele bakuta rebedensa lemando rikatele bosheketa resia derema shandoya zayata rabo sekete ya mayanto rabide shekete ya masaka rabo shekete ya masaya ebranderia zakai dezeria mandoria blasaka rakotoboshe kedimadia rikapandori bazele bebla fasete lemanta rekete deshete blagaze rekiso lobosha mayataya repetusi hato ya jirika romonta kasaka rebediza ramama robosheke dagiza rgea repito seke demayanda. Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni kiongozi wangu, wewe ni mwalimu wangu, wewe ni mpenzi wangu, wewe ni rafiki yangu wa karibu. Unanifundisha tabia njema, unanifundisha lugha nzuri, unanifundisha namna ya kuongea na Baba. Ipra sakaraboshekelia rabababa zamamamama reketetete sekemindo raboshaka pruse mentolika dejilita rita sia pladushka pora repi seketo dijala dazika repete seketo dijibarika rapote shetelema saka oprese kete diamarita jedete sakaya imlandeze keteria basaka ibrodese keto dekashantala mayande ibrandesa keri mayande jakaraboseke. Nyosha mikono yako juu, sema: Roho Mtakatifu, ijaze nafsi yangu, jaza moyo wangu, jaza nafsi yangu, ijaze akili yangu utulivu, amani. Jaze akili yangu utulivu, amani, amani. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, idhihirike ndani yako, ifufue vipawa na karama ndani yako. Pokea, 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 huishwa, ili giza likimbie, ili magonjwa yakimbie, madhaifu yakimbie, kuchoka na kushindwa kukimbie, ugonjwa umekuvamia uondoke. Pokea kwa jina la Yesu. Patasa katare mayande. Ikiwa kuna jini mahaba, ikiwa kuna nguvu ya giza, ninaiamuru sasa itoke, maana ni wakati wa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninatamka, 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 magonjwa haya nafasi. Umeamriwa kuishi, umeamriwa kuishi, sio kufa, sio kufa. Take it in the name of Jesus. Ripashakata ya makuta. Wewe giza uliyemvaa huyu mama kwa muda mrefu, leo ni mwisho wako. Toka, jivue uende shimoni kwa jina Yesu. Giza, giza la ukoo, giza la kabila, giza, toka, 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 power in the name of Jesus. Giza toka, toka. Umeamriwa kutawala eneo la giza, sio eneo la mwanadamu. Ninasema toka kwa jina Yesu. Efata, ninaamuru we giza, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Fire in the name of Jesus. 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 Nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Wewe ni giza, Wewe ni giza. Wewe ni giza. Wewe ni giza. Shuka kuzimu. Shuka kuzimu. Shuka kuzimu. Fire! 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 Teketea kwa jina Yesu. Na kata mizimu yote, na kata ushirikina wote, na kata mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, majini mahaba, na yafyeka, na yafyeka, na yakata, na kata shingo yenu kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Wewe ni giza na ninakuamuru uende gizani. Moja, nikifikisha 5 umeenda kuzimu. 2, 3, 4, 5 kwa jina la Yesu. Koraboshekele masaka ramayande. Baba, nuru itawale ndani yao kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nuru tawala ndani yao. Tawala ndani yao kwa jina la Yesu. Giza halina nafasi. Halina nafasi kwenye mawazo yako. Giza halina nafasi kwa jina la Yesu. Rapo shekeli masaka ramayande. Giza toweka. Toweka. Haraka. Toka. Jina la Yesu. Shuka hadi kuzimu. Shuka hadi kuzimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Giza limeamriwa kushuka kuzimu. Jesus. Giza ondoka. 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 Mwachie. Mwachie binti yangu. Achia. Achia. Nimesema achia. Nimesema achia. Ashua usi. Shuka haraka. Shuka haraka. Moja. Bwana Yesu, naipiga nguvu yoyote ya yule mwovu ibilisi iliyoingia katika system ya maisha yake, ninaiamuru ishuke kuzimu sahi, ikutane na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyobeba mamlaka ya kubomoa, ya kuvunja, ya kung'oa, ya kuteketeza na kuharibu. Hiyo ndio nguvu naitaka iingie sahi. Hiyo ndio nguvu naitaka iingie sahi. Naamuru giza litoke. Toka kama moshi unavofuka kwenye msitu mkubwa. Ninaamuru toka, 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 toka. Giza la ukoo, giza la ukoo, giza la kabila, toka, toka, toka. Namtenga na kuzaliwa kwake, namtenga na kuzaliwa kwake, namtenga na kuzaliwa kwake, namtenga na kuzaliwa kwake. Ile connection kwenye kitovu chake naikata, naikata sasa. Giza la kabila, giza la ukoo, giza la kwenye ndoa, naliamuru litoke. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mawazo yake yakawe huru, nuru akaione, akaone mwanga, akaone ushindi, akaone wepesi, maana giza halikuiweza nuru tena. Ninaamuru katika jina la Yesu. Eprata, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea nuru, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu. Sahihi, sahihi. Nimesema salimu amri, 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 salimu amri. Huna mamlaka ya kukaa Huna mamlaka, hii ni nuru na kumulika na kukuteketeza. Baba, ninaachilia mamlaka yako ikavunje mamlaka ya giza kwa jina la Yesu, na sio kwake tu, kwa watoto na nyumbani anakoishi na kwenye biashara. Haya, toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu na kuweka huru. Jesus, Jesus. Wewe njoo, nyosha mikono yako. Bwana Yesu, naivunja giza inayozuia maisha yake, inayozuia mafanikio yake, lile giza la uchumi, lile giza la uchumi, toka, mwachie. Nimesema mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Nimesema, nimesema toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Nenda, toka haraka, haraka, nenda kuzimu, nenda, nenda kuzimu. Fire in the name of Jesus. Nenda, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, toka. Umeyafunga maisha yake. Toka, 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 nimesema. Haya, nenda kuzimu. Fire in the name of Jesus. Get out. Nenda kuzimu, nenda haraka, nenda haraka. Fungasha vilago vyako, fungasha, fungasha, nimesema fungasha. Power in the name of Jesus. Get out. I say get out. Fire. Kete se prodigia. Nasema nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Shuka hadi kuzimu, shuka hadi kuzimu. Achia business zake, achia CV yake, achia CV yake, achia CV yake. Nimesema achia, achia CV yake. Fire in the name of Jesus. Achia, achia CV yake, achia CV yake, achia CV yake. Nimesema achia. Baba, naipiga hii roho leo, naiteketeza hii roho leo, naiua hii roho leo, naiamuru itoke. Hiyo pepo, hiyo mizimu, huo uchawi, hiyo nguvu inayomshikilia na kuzuia CV yake. Baba, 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 fire! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, atoka. Acha nuru yake ing'ae, acha nuru yake ing'ae, acha nuru yake ing'ae, acha nuru yake ing'ae. Giza la mizimu, giza la ukoo, giza la tabia, giza la fedha, giza la kazi, kwa jina la Yesu. Baba, mpe kushinda. Ripo shakara masakara mayande, kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Jesus. Jesus. Huzuni, uchungu viondoke sahi. Huzuni na uchungu viondoke sahi. Huzuni na uchungu viondoke sahi. Huzuni na uchungu viondoke sahi. Maumivu yaondoke sahi. Huzuni na uchungu viondoke sahi. Giza na kuamuru ondoka. Na kuamuru shuka kuzimu. Shuka kuzimu. Shuka kuzimu. Shuka kuzimu. Mwachie mwanangu. Mwachie. Mwachie haraka. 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 Kwa jina la Yesu. Nasema mwachie. Achia. Achia uchumi wake. Achia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Fire! Fire! Jina la Yesu. Nenda! Kwa jina la Yesu. Nenda. Huyu ni nuru ya ulimwengu. Huyu ni chumvi ya ulimwengu. Huyu ni nuru ya ulimwengu. Huyu ni chumvi ya ulimwengu. Hivyo giza na kuamuru ushuke kuzimu kwa jina la Yesu.
Baba, naruhusu nuru yake ikang'ae, nyota yake ikang'ae, kazi yake akaifaulu, akafaulu maisha yake kwa jina la Yesu. Efatha. Baba, amani, furaha, upendo vikatawale ndani yake, huzuni na kuugua viondoke. Jesus mighty name. Rapo shekelia masaka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe unayemshikilia binti yangu, ondoka. Ondoka haraka. Ugonjwa huu na uamuru ushuke kuzimu. Haya, toka. Toka. Shuka. Shuka. Toka. Toka haraka. Toka haraka. Roho ya magonjwa toka. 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 Nimesema toka. Nimesema toka. Nimesema toka. Nimesema toka. Toka haraka. Toka haraka. Shuka hadi kuzimu. Shuka hadi kuzimu. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwachie binti yangu. Mwachie binti yangu. Mwachie. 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 Mwachie haraka. Achia viungo vyake. Achia jointi zake. Achia misuli yake. Achia mifupa yake. Toka kwenye damu. Toka. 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 Toka nimesema. Haya, fungasha magonjwa yako yote. Fungasha magonjwa yote. Fungasha. Hatokufa ataishi. Hatokufa ataishi. Hatokufa ataishi. Umeamriwa uende kuzimu. Umeamriwa uende kuzimu. Giza linakaa kuzimu. Halikai kwa mtu. Nini? Anakuita. Kidogo tu. Bwana Yesu, na hukumu ili pepo linalomshikilia mwanangu na hilo giza lilotumwa kwa jina la Yesu. Mizimu nyamaza kimya. Jina la Yesu. Bwana Yesu asante.
Asante. Nuru ikang'ae kwa mwanangu, milango ya baraka ikafunguliwe. Kuchoka, baraka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Baba, nakupa sifa na utukufu kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa jina la Yesu. Asante Mungu wangu. Asante Bwana Yesu. Ripo shekere masaya mayande. Baba, asante kwa utukufu wako. Asante, nuru ikang'ae katika maisha yao. Nuru ikaangaze maisha yao, kazi zao, biashara zao. Nuru ikang'ae kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa mbinguni. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Katika jina la Yesu sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sema kwa sauti, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Amen. KK, una matangazo ya kukumbusha? Amen. Mungu awabariki. Asante.